Platnumz kwa mara nyingine tena ameweza kumposti mtoto wa Hamisa na kumwandikia ujumbe fulani ambao umeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mashabiki kuweza kumshambulia sana kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya kwamba anambagua mtoto yule pamoja na mtoto wa Zari yule Nillan, kwamba amekuwa akimpenda Tiffah pamoja na Naseeb Junior na wale watoto wengine wawili akiwepo huyu mtoto wa Hamisa amekuwa akiwabagua sana. Siku kadhaa zilizopita Diamond Platnumz amekuwa akionekana akiposti sana akiwa anaongea na simu na Tiffah pamoja na MJ Naseeb Junior mtoto wa Tanasha, kitendo ambacho kilikuwa kikipelekea baadhi ya watu kumuona kwamba amekuwa na ubaguzi. Kwa nini anaposti tu wale watoto wawili, huyu wa Hamisa pamoja na Nillan amekuwa hawaposti? Sasa ameamua kuposti mtoto wa Hamisa na kuandika ujumbe fulani hivi, wacha nikusomee alafu tuendelee kupiga story katika hichi ambacho kimetokea. Kupitia Instagram page yake alimposti mtoto Hamisa picha mbili tofauti na kuandika kwamba dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo ya matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Hashtag karibu by Mbosso featuring Diamond Platnumz, track number 6 on Mbosso Definition of Love album, kwamba imekamilika 100% done, akimaanisha kwamba huo wimbo unaitwa Karibu, unapatikana katika albamu ya Mbosso, ni wimbo namba 6 ambao ni wa Mbosso featuring Diamond Platnumz. Akaa ameandika vile na akasema albamu ya Mbosso itaitwa Definition of Love ambayo imekamilika kwa 100% hivi karibuni itatoka. Sasa alichokiandika pale katika ujumbe wake kwamba dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo ya matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Katika ujumbe wake huo ni mstari ambao unapatikana katika wimbo wa Mbosso, lakini aliamua kuleta na picha ya mtoto wa Hamisa, labda kutokana yule mtoto wa Hamisa amekuwa akisemewa vibaya, anatukanwa sana, amekuwa akionekana kwamba baba yake hampendi, lakini yeye kama Diamond amekuwa akikiri kwamba anampenda mtoto wake, na kuna muda huwa wanapiga picha, lakini si mtu wa kuposti posti sana, na ndio maana haumuoni yule mtoto akiwa na picha nyingi akiwa pamoja na baba yake, ni chache sana, hata video ni chache kama watoto wengine, watoto wa Zari, lakini pia yule MJ mtoto wa Tanasha. Kwa hiyo akaambatanisha na ujumbe ambao unaendana na maisha ya mtoto huyu. Katika stori nyingi ambazo zimekuwa zikisemwa katika mitandao kwamba huyu mtoto si mtoto wake, kwamba ni mtoto wa mwanaume mwingine, Hamisa amembambikizia mimba, na hasa mara nyingi huwa wanamuhusisha kwamba ni mtoto wa Jagwa, yule msanii kutoka Kenya ambaye pia ni mbunge kutoka kule Kenya. Sasa yale maneno anamaanisha kwamba mtoto wake, dunia ina maneno mengi sana, mafuriko, kila kitu, utasemwa, utafanya nini, lakini usiogope mtoto wangu, mwana wa Dangote. Hata wakuseme vipi, usiogope wala usitetereke, kwa sababu dunia imekuwa na mambo mengi sana. Umeona? Akawa ameambatanisha na ule ujumbe, ingawa ni mstari wa kwenye wimbo, lakini kama vile unarandana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuzungumzika katika mitandao. Amekuwa akiposti sana akizungumza na Tiffah pamoja na MJ. Haonekani akimposti huyu mtoto. Ni takriban kama wiki kadhaa zilizopita tu ndo aliweza kumposti mtoto huyu akiwa ameenda pale nyumbani kwake, lakini si kama ambavyo amekuwa akiwaposti watoto wake wengine mara nyingi sana katika Instagram page yake na hata katika familia yake pameonekana kama vile huwa wanambagua mtoto huyu tofauti na watoto wengine. Kwa hiyo ndio maana akaamua kusindikiza na ujumbe huo kwamba yani usiogope kusemwa mtoto wangu, kwa sababu kuna mengi ambayo yatakuwa yakisemwa katika mitandao. Na hata siku ambapo alimposti mtoto wake mengi sana yalisemwa, kwa sababu alimposti akiwa katika chumba chake cha tuzo, hakuweza kupiga naye picha, mpaka leo hatujawahi kuona picha za pamoja. Lakini watoto wa Zari walivyoenda pale nyumbani kwake alipiga nao picha, alitoka nao. Mtoto wa Tanasha alivyoenda pale nyumbani alipiga naye picha, alikuwa naye muda mwingi wanacheza. Ila huyu huyu mtoto wa Hamisa alivyoenda pale nyumbani aliishia kupostiwa picha akiwa kwenye chumba cha tuzo, lakini pia akapostiwa akiwa nje kupitia Insta story akiwa anacheza mwenyewe. Hakuonekana kwamba amebebwa na bibi yake Mama Dangote, hakuonekana amekuwa karibu na Simba. Mpaka leo watu walitarajia pia labda kutoka kuna picha ambazo ameziedit Lukamba zitapostiwa, lakini mpaka leo hatujaona. Kitendo ambacho kimepelekea hata watu katika mitandao wamekuwa wakisema kwamba Diamond Platnumz anambagua mtoto wa Hamisa, na wengi wanasema kwamba sababu gani inapelekea anambagua, Au kwa sababu mama yake Simba amekuwa akionekana kutokumkubali yule mtoto, ndio maana labda Diamond Platnumz amekuwa akimbagua yule mtoto, kwa sababu Mama Dangote hata baada ya Simba kuposti posti ya mtoto wake, Mama Dangote alienda kuchukua ile screenshot ambayo Diamond Platnumz aliiposti kupitia Insta story akiwa anazungumza na Tiffah pamoja na NJ, akaja kuiposti akaandika mapacha watatu. Watu wakaanza kucomment kwamba baada ya kuona Diamond Platnumz amemposti mtoto wa Hamisa, badala hata na wewe basi hata leo mposti mjukuu wako, umeona haitoshi, ili kuumiza roho ukachukue posti ambayo Simba alikuwa akizungumza na watoto wake ndo uweze kuposti. Kwa nini wewe pia usimposti huyu mtoto wa Hamisa? Watu wakaanza kumshambulia Mama Dangote, una roho mbaya, umpendi huyu mjukuu, ndio atakusaidia sijui nini. Comment kama hizo kwa Mama Dangote zimekuwa nyingi sana tena za kawaida. Sasa watu wakawa wanajiuliza ni kwa nini Simba ameambatanisha ujumbe huo na picha ya mtoto wa Hamisa, kwamba kwa upande wake yeye anajua kabisa 100% yule ni mtoto wake, lakini yale maneno ambayo yanasemwa si kwamba anakuwa anayafurahia. Alishasema mwenyewe hafurahii watu kuwa wanawasema watoto wake au baby mama zake, kwa sababu hajamtenga yule mtoto, anampenda na anamthamini na anamhudumia kama watoto wengine. Ni vile tu labda kwa sababu hayupo naye karibu sana, ndio maana huwa amposti mara nyingi, kwa sababu hata Hamisa mwenyewe anasema walishapima DNA na DNA ikathibitisha kwamba yule ni mtoto wa Diamond Platnumz 100%. Lakini Mama Dangote kwa upande wake amekuwa akionekana kutokumkubali sana yule mtoto, kwa sababu sio mara moja wala mara mbili. Na hata siku ile baada ya Hamisa kusema kwamba walipima DNA, Mama Dangote ndio hiyo siku alitangaza kwamba ukoo umejaa, hahitaji mtu mwingine tena katika ukoo wake, na kumwambia kwamba Hamisa asilazimishe ukoo. Sasa huu ujumbe ambao ameuandika Simba kwenda kwa Dylan ni ujumbe ambao unakuja wakati ambao kuna mengi yanaendelea katika mitandao. Mtoto anasemwa kila siku kwamba baba yako hakupendi, badilisha jina, unang'ang'ania wewe sio baba yako, utakuwa ni mtoto wa Jagwa. Kwa sababu hata Simba mwenyewe kuna siku alisema kwamba huyu mtoto wangu wanamsema sana kwamba hatujafanana, na wengine wanafikia hatua kusema kwamba sio mtoto wangu, sababu kwenye mitandao kiukweli yapo mengi, na asilimia kubwa watu wengi wamekuwa wakimhusisha yule mtoto na Jagwa. Na nakumbuka kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake mwaka 2020 Jagwa alimposti na akamtag Hamisa pamoja na yule mtoto. Watu wakasema ehe, baba yake kamposti. Lakini Hamisa anasemaje? Yule sio mtoto wa Jagwa, ni mtoto wa Diamond Platnumz. Na wamepima DNA imethibitisha. Na Hamisa kwa mujibu wake akasema hamfahamu Jagwa, ile kwenye ukaribu amekuwa ni mtu ambaye anamfahamu tu kwa kumuona kwenye mitandao, lakini hana ukaribu naye, hajawahi kudate naye. Kwa nini watu wamekuwa wakimhusisha mtoto wake na mtoto wa Jagwa? Lakini sasa hizi posti ambazo ameanza kuziposti Simba siku za hivi karibuni zinakuwa zinaleta matumaini kwamba tayari amekwisha kumkubali yule mtoto. Ila kwa upande wa bibi yake ni mtu ambaye amekuwa akimgomea. Nakumbuka kuna mwaka mmoja Simba alimuishi birthday mama yake, akamwambia, mama, yule ni mtoto wangu, hata iweje yule ni mtoto wangu, naomba umpokee, yule ni mtoto wangu. Na hatuwezi kujua, labda Mwenyezi Mungu ndo atapanga aje amlee bibi yake. Ni miongoni mwa comment ambazo Mama Dangote amekuwa akikomentiwa, lakini huwa hazimshurutishi. Yani huwa anaziona na kuzipita tu, na mara nyingi huwa anasema ukoo wake umejaa, msimlazimishe kuongeza mtu katika ukoo wake. Sababu ni nini ambayo huwa inapelekea Mama Dangote anamkataa yule mtoto? Mimi na yatufahamu, lakini katika mitandao yamekuwa yakiibuka mengi, linakuja hili linakuja hili. Sasa Diamond Platnumz baada ya kushambuliwa sana katika mitandao akaamua kumposti mtoto huyo na kuambatanisha na ujumbe huo. Kwa upande wako unazungumziaje posti hii ya Diamond Platnumz na ujumbe huo ambao ameuambatanisha kwa mtoto wake? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi ni Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.